Mimi ni Ivan G na hii ni EM Online TV. Kama ilivyo ada ya EM Online TV ni kukusogezea wewe kijana fursa mbalimbali ambazo zinaweza kukusaidia wewe uweze kujitengenezea ajira binafsi na kuajiri watu wengine. Na leo hii tumepata bahati kubwa sana ya kukutana na mtu ambaye ametuletea fursa kwa sisi vijana wa mkoa wa Njombe, ambao naamini ni fursa adimu sana na itatusaidia kutukwamua sisi vijana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Napenda tuweze kuifahamu fursa hiyo. Ndugu, karibu.
Asante sana Ivan. Kwa majina naitwa Emmanuel Senzige, natokea kampuni ya Sahara Venture. Sahara Venture ni kampuni binafsi inayojihusisha na kufanya kazi na vijana katika masuala ya kilimo, ya ujasiriamali, teknolojia na ubunifu.
Tulikuwa tunapenda tufahamu kiundani Sahara Venture inatuletea sasa fursa gani kwa vijana?
Asante sana. Yeah, Sahara Venture wanafanya kazi na shirika lisilo la kiserikali inaitwa Heifer International na linakuja na opportunity inayoitwa Ayute Africa Challenge Tanzania, ambao ni mashindano ya kuwatafuta vijana wanaokuja na solution katika mnyororo wa thamani wa kilimo.
Naamini unapozungumzia mnyororo wa thamani wa kilimo unazungumzia kuanzia mzalishaji hadi mtumiaji wa mwisho.
Ndio.
Maanake wote hapa katikati wanaweza wakashiriki au kuna watu specific ambao wanaweza wakashiriki kati yao?
Katika shindano hili au fursa hii, tunapoongelea mnyororo kwanza wa thamani wa kilimo, katika mradi huu unatoa fursa kwa watu ambao wanadili na kilimo chenyewe, ufugaji, uvuvi pamoja na masuala ya rasilimali asili na misitu. Kwa hiyo huu mradi unatoa opportunity kwa vijana wote ambao wanajihusisha katika maeneo hayo kuweza kushiriki. Ndio.
Okay, sawa. Na katika vijana sasa, kwa experience kidogo tulionayo, vijana wanajishughulisha na vitu vingi, afu na pia sehemu kubwa kwa hizi fursa zinakuwa na limiti za ya umri au vitu fulani ambavyo mtu aweze akapata nafasi ya kushiriki. Je, kwenye hii fursa hii ya Ayute,
Ndio.
vigezo vyake vikoje ili kijana aweze kushiriki?
Asante sana. Kwanza kwa wafadhili wetu wa huu mradi wa Ayute Africa Challenge, kwa miaka mingi wamekuwa wakifanya programu zao ambazo zinagusa sana watu wazima kwenye programu zao nyingi za mambo ya kilimo chenyewe, ufugaji na maeneo yote ambayo lengo lao kubwa ni kutokomeza umaskini. Kwa hiyo lengo la kufungua hii platform au jukwaa hili la mashindano haya ya Ayute Africa Challenge kwanza ni kuleta mvuto kwa vijana kujihusisha sana na masuala ya kilimo. Na hilo ndo lengo kubwa la kufungua huu mradi, ulenge vijana. Na tunapoongelea vijana, huu mradi unatafuta vijana ambao wana miaka 35 na kushuka chini. Yes. Hiko ndo kigezo kikubwa sana tunapoongelea kijana 35 kurudi chini mpaka miaka 18. Yes.
Nahisi imekaa vizuri sana ukizungumzia kwenye kijana umri wa miaka 35 hadi 18 ni vijana ambao bado tuna nguvu na tunaweza kuitumia vizuri fursa hiyo.
18.
Lakini nilikuwa napenda nifahamu kwenye hiyo fursa ni vitu gani ambavyo kijana anaweza kuja kunufaika navyo?
Kabisa, kabisa.
Kwa mfano nina mradi wangu wa kilimo, aidha labda nazalisha mitego au natengeneza viuatilifu vya wadudu, lakini bado ni vitu gani nitanufaika kutokana na hiyo fursa?
Ndio. Asante sana. Kwanza Bwana Ivan, ili ni kumuongezea msikilizaji wetu au mtazamaji wetu kuelewa zaidi kati ya vigezo vinavyohitajika. Ukiachana na kigezo cha umri, mradi huu au fursa hii inaruhusu kijana yote ambayo tayari ana biashara yake ameianzisha ambayo haijazidi miaka 3. Kwa hiyo tunaona kwamba hii fursa inatafuta vijana ambao bado wako katika hatua ya za mwanzoni sana katika biashara zao au projekti zao wanazozifanya. Kwa hiyo ndio kigezo kingine cha pili ambacho hili jukwaa au fursa inawakubalia. Lakini kriteria ya tatu au masharti au vigezo cha tatu ni kwamba kijana awe na biashara yake changa hiyo au projekti yake hiyo katika maeneo anayokutajia. Aidha anajihusisha kwenye kilimo chenyewe, ufugaji, uvuvi au masuala ya misitu na rasilimali asili. Sasa tuongelee faida gani anazozipata kijana huyu kushiriki katika shindano hili. Kwanza kijana inabidi aelewe shindano hili ni bure. Halina gharama yoyote, labda useme unalipia, labda kuna shilingi fulani unabidi ulipie. Shindano hili ni free na linaruhusu kijana yote Tanzania bara na visiwani aweze kujihusisha nalo. Na mambo atakayopata katika program atakayojihusisha nao ni elimu kwanza katika sekta anayofanyia kazi, nimeongelea hapo mwanzoni, pamoja na elimu kuhusu mambo ya biashara, kwa sababu pia tunalenga watu vijana wanaojihusisha na biashara, elimu ya uongozi pamoja na kuelewa taratibu za nchi yetu Tanzania jinsi ya kufanya kazi, kwa kuelewa zile legal aspect Za kusajili labda kampuni, kuelewa mambo ya kusajili kwenye TRA, kwenda kwenye mfumo wa TRA, kupata leseni za kibiashara, formalization za kufanya biashara ili kuepuka zile longolongo. Yes.
Sawa, nahisi imekaa fursa imekaa vizuri, sababu mwanzoni niliposikia kwamba ni mashindano nikajua ni kwamba labda ni kitu fulani ambayo kijana anashiriki then anapata fedha. So naona ni program ambayo inakuja kuwezesha vijana, sio kuwawezesha tu hata kwenye hiyo shindano atakaloshinda, lakini pia hiyo elimu ni fursa kubwa sana, sababu nahisi ni kitu ambacho kinahitajika sana kwa sisi vijana ambao tunakuja na vipaji kwa upande wa sasa hivi.
Kabisa.
Na kitu kingine nilichokuwa napenda nifahamu, nilikusikia ukielezea kwamba hili shindano limeshaweza kufanyika pia kwa si Tanzania tu, lilianza pia nchi nyingine, then ndo ikaja hapa Tanzania kwa sasa limeanza. Tulikuwa napenda tufahamu kidogo labda kwa experience yenu mlioiendesha kwa huko, mwamko wa vijana kuchangamkia hizi fursa kwa upande wa nchi za wenzetu na kwa hapa ukoje?
Kama nilivyokueleza hapo mwanzoni, hili jukwaa la Ayute Africa Challenge ni mashindano ambayo yanatokea katika nchi saba ikijumuisha na Tanzania. Shindano lilianza mwaka 2022 katika nchi ya Ethiopia, Senegal, Nigeria nilokuambia, Kenya, Uganda, Rwanda na Tanzania ilifungua dirisha letu la mashindano haya 2023 mwaka jana. Na kwa mwaka jana watu wa Heifer walifurahi sana kuona takriban vijana 260 waliweza kutuma maombi yao kushiriki katika shindano hili. Kwa hiyo tunaona mwamko wa vijana katika nao kukimbilia fursa ni mkubwa sana kwa Tanzania, na hicho ndio kilichopelekea hata Heifer kufurahia sasa kufungua hii shindano kwa mwaka huu tena, kwa sababu walikuwa wanafanya kama majaribio kuona kweli kuna vijana Tanzania hii ambao wanakuja na masuala ya kibunifu katika hizi sekta nilizokuambia, na kweli wakaona kwamba vijana wana vitu wanavifanya, lakini wanatafuta hizi platform za kuonekana. Na kwa kila mwaka katika hili shindano Heifer International yenyewe inatenga takriban dola milioni 1.5 katika kufadhili ya mashindano katika hizi nchi hizo nilizokutajia. Ndio.
Kidogo kwangu mimi kama kijana nasikitika kidogo, sababu naona kama kwetu sisi fursa imechelewa na naona kama bado tuko nyuma kidogo, lakini sio mbaya sababu imefika, lakini naona ni wakati mwafaka pia.
Ndio. Ndio.
Nahisi ni fursa nzuri sana ambayo inaweza ikatusaidia kwa sisi vijana. Lakini mwisho ulivyotuambia tumesikia kwamba kuna mashindano, maana yake kwenye mashindano tunaamini kuna mshindi.
Ndio.
Katika mshindi kuna chochote kile ambacho anaweza kushinda. Sasa tukapata kidogo kufahamu
Sawa sawa. Sawa sawa, asante sana. Kwanza watu waelewe kwamba jukwaa la Ayute Africa Challenge, ukiachana na watu kufikiria tu ule mtaji watakaopata mwishoni, ambao katika kila shindano lazima kuwepo na washindi na kuna kitu wanakipata, lakini waelewe kwamba hili jukwaa linawapa nafasi nzuri sana ya kukutana na watu wengine, wanaitaga ile networking, kwamba kwanza utakutana na vijana wenzako ambao wanatoka katika mikoa mingine ambao watakubaliwa kuingia katika shindano hili. Kwa hiyo kama uko Njombe unaweza kukutana na kijana anatoka Arusha, mwingine akawa anatoka labda Zanzibar, mwingine anatoka Dodoma. Kwa hiyo nafasi pia ku network na kukutana na kuimarisha ile contact zako za watu wengine. Lakini pia mwishoni wa shindano kwa wale washindi watatu ambao tutawataja watapata kitu gani, pia nao watakutana na watu katika hizi nchi nilizokutajia wanaotoka Senegal, Nigeria, Rwanda, Kenya. Kwa hiyo ni jukwaa ambalo linakupa pia nafasi ya kujumuika na watu wengine na kutengeneza mtandao wako, watu ambao wanakusupport katika sekta yako. Sasa katika shindano hili kuna kiasi ambao watu watakipata, japokuwa sio kikubwa, lakini ni kikubwa kwa mazingira yetu. Kwa mshindi wa kwanza atafanikiwa kupata dola za Kimarekani 10,000, dola 10,000 za Kimarekani. Kwa mshindi wa pili itakuwa ni dola 7,500, na kwa mshindi wa tatu atapata kiasi cha dola za Kimarekani dola 5,000. Kwa hiyo mtu sasa akifanya mahesabu yake kwa kuangalia na mabadiliko ya dola anaweza akaona kwamba sio kiasi kidogo kiukweli. Kwa hiyo tunatoa hamasa kwa vijana kweli wakimbilie hii fursa. Yes.
Mimi naweza nikasema ni zaidi ya fursa, sababu kwa uzoefu wangu nilioishi hapa Njombe sijawahi kutana na fursa ambayo imekuja na opportunity ya kiwango kikubwa sana hicho ambacho kinaweza kikakupa mtaji mkubwa, lakini nje ya kukupatia huo mtaji lakini pia kuna exposure kubwa ya kukutana, sababu of course tunaamini katika networking Na pia na exposure ya kujifunza kutoka kwa watu wengine na pia licha hiyo pia tena kuna elimu ambayo mnatupatia kuhusiana na biashara.
Ndio. Kabisa.
Nahisi ni kitu kizuri. Labda kwa kwenda mwishoni kwa kumalizia malizia, tungependa tufahamu kwako wewe, naamini pia na wewe bado ni kijana.
Ndio. Ndio.
Una EM Online TV siku zote ni tunajitahidi kutengeneza inspiration story ambazo zinaweza zikatusaidia sisi vijana kujifunza kutoka kwetu sisi wenyewe vijana na namna gani tunaweza tukazitumia fursa zinazotuzunguka kutengeneza ajira binafsi.
Ndio.
Ikiwemo kuja na miradi kama hiyo.
Ndio.
So tulikuwa tunapenda tufahamu kama ukipewa nafasi ya kumshauri kijana ambaye yuko nyumbani, hana idea yoyote, aidha amemaliza chuo kikuu then anasubiri tu labda aajiliwe na serikali na hana mishe mishe yoyote, unamshauri nini sasa kutumia upande wa fursa hizi zinazokuja ambazo wenzetu kwenye nchi za wenzetu walishaanza kuzitumia toka muda mrefu?
Asante. Sasa kama hii na maybe hayupo katika kujiandaa kwa sababu labda imekuja labda kwa muda mfupi, lakini anatamani labda mwakani na yeye yupo katika nafasi nzuri ya kushiriki katika fursa kama hizi. Cha kwanza inabidi aelewe katika masuala ya ubunifu bwana, namna kubwa ya kuwa mbunifu ni kulielewa tatizo. Unapolielewa vizuri tatizo katika mazingira yako ni namna nzuri ya kufikiria sasa hivi tunaweza kuja na mbinu gani mpya ambayo inaweza ikasolve tatizo hili, au namna mambo yalivyokuwa yanaendeshwa kama zamani tuyabadilishe, na huo ndio ubunifu wenyewe. Kwa mtu kijana ambaye labda amemaliza chuo sasa hivi anafikiria kitu gani cha kufanya, atazame mazingira yake, kama kuna sekta anaifurahia, labda yuko anapenda kujihusisha na ufugaji, aangalie labda katika ufugaji kuna tatizo gani lipo katika ule mnyororo wa thamani, na yeye anaweza akajihusisha nao. Kama kwenye kilimo, labda anataka kujihusisha kwenye masuala ya pembejeo, labda kwenye masuala labda kutengeneza zile cold rooms za kusaidia labda mboga mboga zisiharibike kwa mama wanatoka sokoni. Mambo yako mengi. Kwa kijana kwanza kuelewa tatizo, kwa sababu kwenye tatizo ukielewa unakuja na namna nyingine ambayo ndio ubunifu wenyewe. Yes. Na kitu kingine ambacho labda ningesema kumsaidia kijana pia, kitu gani kingine anaweza kukifanya? Hamna kitu kizuri kama kujifunza kwa watu wengine. Kuna watu wamefanikiwa kusafiri kama mimi kijana mwenzao ambao nimekuja hapa Njombe na mimi nimeona kuna mambo yanaendelea hapa ni mazuri, nimejifunza. Kwa kuna mtu mwingine labda hana huo uwezo wa kusafiri, lakini anaweza akawa na gharama au anaweza kulipia kwenye gharama za kifurushi cha internet, akajua akaangalia labda nchi za wenzetu kama Asia huko, kwa sababu uzuri wa Asia, nchi za Asia, si ndio? Maisha ambayo sisi tunayo sasa hivi inawezekana ndio uchumi wao ulikuwepo labda miaka 10 au 15 iliyopita. Kwa tunaweza kujifunza vitu gani wamevifanya bora na sisi tukaviiga, si ndio? Kama tunavyoona serikali yetu pia ina support vijana wanaenda Israel kujifunza mambo ya kilimo. Tunajifunza kwa watu ambao wameendelea na sisi turudishe yale maarifa tufanye na kitu kuboresha nchi zetu. Kwa tujifunze, kuna nchi kama Vietnam wanafanya kilimo kikubwa sana cha wali tunaitaga nini, mpunga, si ndio? Kuna mambo mengi tunaweza kujifunza. Nchi kama China wana watu bilioni karibia 2, lakini wanaweza kuwafidi watu wao ambao wanapenda vyakula vya bahari. Jiulize sasa, hao samaki wanazalishwaje kufidi nchi yote ile na pia kuexport katika nchi zao za majirani zao. Kuna mambo mengi sisi vijana tunaweza kujifunza na tukaleta manufaa katika uchumi wetu binafsi, lakini pia katika manufaa ya nchi. Ndio.
Sawa, labda na kwa kumalizia kabisa tungependa tufahamu kwa mfano kama kijana akitaka kushiriki kwenye event hii na kwa hapa Njombe, na taratibu ikoje?
Asante sana. Kama nilivyokuambia Mr. Ivan, kwamba hili ni shindano na shindano huwa linakuaga na muda wa kutuma maombi. Hili shindano tulifungua dirisha la maombi tarehe 15 mwezi wa 6 2024. Kwa mwezi uliopita mwezi wa 6 dirisha lilifunguliwa kwa mwezi mmoja. Kwa tarehe 14 mwezi wa 7 ya mwezi huu dirisha hili la maombi litafungwa. Kwa ndio maana tunatia hamasa vijana waweze kukimbilia hiyo opportunity. Na namna ya kutuma au kushiriki katika shindano hili, kumeandaliwa tovuti au website ambayo kijana atatuma maombi moja kwa moja. Kwa hamna yale mambo ya kutuma siji kwenye email fulani ambayo inaweza kaishia labda kwenye spam folder au vipi. Tuma maombi moja kwa moja katika tovuti ifuatayo: www.ayute.africa/Tanzania. www.ayute.africa/Tanzania. Ukifika pale kuna maelezo ambayo haya yanayoongea hapo yameandikwa pale, na kuna sehemu utaona apply now, utakuta kuna form pale na maelezo mafupi sana ambayo maswali machache tu. Ukituma maombi yako pale tutakuwa tumepata maombi yako. Yes.
Asante sana. Nikumbushe jina bwana.
Emmanuel Senzigi. Yeah.
Asante. Mimi ni Ivan G na hii ni EM Online TV. Katika siku ambayo nimeweza kukutana na moja ya fursa ambazo ni kubwa sana na ambazo hazijawahi kutokea kwa upande wetu wa mkoa wa Njombe, na naweza nikasema hata kwa Tanzania sijaweza kupata kuona kwa uzoefu wangu, ni moja ya hii. Licha ya kushinda mtaji mkubwa sana ambao unaweza kufanya biashara yako itoke kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia unaweza ukajipatia elimu ambayo ni muhimu sana ambayo inaweza ikasaidia biashara yako kukua zaidi Na kufika mbali. Licha ya elimu, pia kupata nafasi ya networking na kusafiri kwenda kukutana na watu mbalimbali. Ni wachache sana ambao wanaweza wakakuletea fursa kama hivi. Mara nyingi sana vijana tunasikia kwamba ni mambo ya connection, unasikia tu kwamba fulani kachukuliwa, fulani kachukuliwa, lakini Ayute imeamua kuja wazi na kuweka wazi kwa yeyote yule anaye qualify aweze kupata. Na pia kwa Bwana Emmanuel Senzige kama kijana mwenzetu, nimeweza kujifunza vitu vikuu sana vitatu. Kitu cha kwanza, tutumie matatizo yanayotuzunguka kama mtaji. Tunaweza tukabadilisha matatizo tulionayo na yakaja kuwa biashara ambazo zinaweza zikatusaidia sisi kujiajiri na kuajiri watu wengine. Kitu cha pili ni kutumia fursa ya networking na exposure kujifunza. Na kitu cha tatu cha mwisho na muhimu sana ni kutumia mitandao ya kijamii kujifunza au kuwekeza katika mitandao ya kijamii. Isiwe tu ni kwamba tunaitumia kwa fun na vitu vingine. Na pia kwa hapa Njombe Ayute wameweza kushirikiana na Njombe Innovation Academy pamoja na Sunjo Hub kuweza kukutanisha vijana ili kuweza kushiriki na kuipata fursa hii. Mimi ni Ivan G na hii ni EM Online TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kukomenti. Asante.
Asante sana. Blaza.